Ni nani kwanza, alafu tuendelee mambo yetu mengine.
Okay, so Kwisa ni kijana wa Kitanzania mwenye umri wa makamo fulani wa kutoka Mbeya na Kigoma, nimechanganya hapo katikati.
Ndio. Ndio.
Professionally mimi ni mtayarishaji wa vipindi.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu pia nikaja kuipata karma ya kuweza kuwa mtangazaji, japo
Yeah.
Mashallah.
sikuwaga najionaga huko. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa behind the scenes sana sana.
Ndio.
Naandaa vipindi, nafanya graphics na kwa kifupi ni mtayarishaji wa maudhui na vitu kama hivyo.
Okay.
So yeah, hivyo humble, ni mtu ambaye ni mcha Mungu, mwanafamilia.
Mashallah.
Yeah.
Na kwa upande wako ndugu yangu Sudi hapo.
Sudi Brown.
Mimi nianze kujitambulisha kama roho kwanza au kama mwili?
Vyovyote hapa Uswahilini hatujibali kama tumepumua
Vovote
Yeah.
ukweni. Wewe jiachie kama ndege tausi wa Ikulu.
wajiachie tu.
Yeah.
Hapa tujibali kama tumepumua ukweni.
Okay.
Wewe jiachie tu.
Habari ndio hiyo.
Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Kwa Waswahili wenzenu.
Ndio.
Okay.
Jiachie tu hapa kwa raha zenu.
Okay. Sawa. Swali zuri sana na yani ni wameleta hiyo hoja sehemu nzuri sana.
Ndio.
Mimi ni roho, umeona, mimi ni spirit Sudi Brown, niko ndani ya huu mwili na nikiwa ndani ya huu mwili sasa kuna vitu vingi tunafanya.
Ndio.
Yes, nina kofia ya umbea wa kimataifa,
Yes.
Ndio.
nina kofia ya rais wa wambea, umeona, co-host wa shirika la wambea duniani SHIWALADU,
Rahisi kabisa. Mheshimiwa. Yes.
Ndio.
Ndio.
umeona tukiwa na kamanda hapa Kwisa.
Ndio.
Lakini pia vile vile mimi ni mtangazaji pia wa redio kupitia kipindi cha XXL
Yes.
Yeah.
ambacho ni Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia Clouds FM.
Sawa.
Mimi pia ni muandaaji wa vipindi vya redio na utaalamu huo, na nimeshiriki kwenye kutengeneza vipindi vingi vya redio.
Kwa ukubwa sana.
Kwa hiyo ni mtaalamu wa sauti, umeona,
Mm.
Voice
Okay.
sound,
over.
Yeah.
voice over, lakini kwenye kufanya kama voice over artist, ila pia kwenye kuengineer
Yes.
Engineer.
kama sound
Okay.
Okay.
engineer, kumix nini, kuproduce audio materials. Mimi pia yes, sasa hivi na juzi kati hapa niliteuliwa pia kuongoza harakati zinaitwa Kibosile Tribe.
Sasa.
Ni tribe ambayo wenyewe baada ya kuteuliwa nikapewa the introduction na kitu ambacho natakiwa kukifanya sasa.
Mm.
Ni kwamba Kibosile Tribe ni kabila la watu ambao wana mlengo wao ni kushtuana, kunyanyuana kuhusiana na namna njema, namna bora kabisa ya kufanikiwa kimaisha,
Yes.
Ndio.
kufanikiwa kiroho, kufanikiwa mentally.
Ndio.
Umeona, ili vyote hivi na afya pamoja na mambo ya kufanya mazoezi, vyote hivi vinakusababisha mtu ukiwa umekamilisha katika engo hizo zote, basi wewe unakuwa Kibosile.
Ndio.
Kwa hiyo naongoza hizo harakati nikiwa ndani ya shirika la wambea duniani.
Okay.
Shila
SHIWALADU, SHIWALADU.
Wadu.
tunawaona
Nakula tu buyu.
wamekwisha.
Miba tu.
Asante.
Hiyo ndio kauli mbiu yenu mpya mimi.
Miba tu.
Sasa tukaturudi kipindi kile SHIWALADU SHIWALADU tunawaona.
Ndio.
Nimemsikia Sudi amesema kwamba ni co-host.
Yes.
Wewe ndio main host.
Mi ni co-host na yeye ni co-host.
Co-host, okay, ni 50-50 kama ulivyosema.
Yes. Yes, ni ma co-host.
Tunataka tujue kwa sababu watu baada ya kuposti ile bango kwamba leo tutakuwepo na SHIWALADU wanatamani kuifahamu kwa sababu mliteka watu wazima, watoto mpaka wazee.
Shilawadu.
Enzi hizo che inaitwa Togwa.
Ndio.
Na polisi walikuwa wanavaa vipensi.
Vipensi. Tunataka tujue
Sio enzi hizo tu. Rekebisha kauli yako.
Hata sasa hivi.
mpaka sasa tutakuja kwenye msimu mpya. Kuna mengi.
Tunaongelea huo tunaongelea wakati uliopita.
Wakati ule
Sasa huu uliopo tunakuja.
Polisi wanavaa vipenzi.
vipensi.
Sawa.
Tunataka tufahamu chanzo main kubwa ya SHIWALADU ya kwanza kufa ni nini?
Mhm. Okay.
Kufa tena.
Maana ilikufa kweli kweli.
Basi ilizimia.
Kuzimia kweli. Chanzo naweza nikasema kwamba mara nyingi unajua Waswahili wanasemaga ngoma ikiwika sana nayo waga inapasuka.
Ndio.
Na ndio maana mara nyingi hata mimi mwenyewe waga binafsi waga nawashauriki baadhi ya watu katika namna tofauti kwamba yani usiombee saa nyingine, yani kuwa mkubwa ina gharama yake. Yes, unaweza kuwa mkubwa afu mwisho wa siku ndio ikawa ndio njia ya wewe kama hivyo
Ndio.
Kupasuka.
kupasuka. Yes, so chanzo Kilikuwa kwenye tuseme huo ukubwa na wa kushirikisha watu wengi na watu wengi kutamani kujishirikisha pasipo kujua nani mbaya nani
Ndio.
Ni mzuri.
mzuri. Kwa hiyo kama vile ambavyo tulivyokuwa tunafanya umbea na ndo ilikuwa ndo kazi yetu na ndo ilikuwa ndo ajira yetu tuseme.
Ndio.
Ndio.
Umeona, ndo namna ambavyo pia umbea nao ukatutenda. Kwa hiyo tunafanya umbea, lakini na watu pia wakaja kufanya umbea wakuja kutuchonganisha.
Tusikitishe kidogo jamani.
Kwa hiyo Kwa hiyo kiufupi mlipigishwa shoti.
Kabisa. Tulipigishwa shoti.
Shoti hizo.
Yeah.
Yani kwa kiuli, yani shoti.
Yaani tulipigishwa shoti.
No, jamani poleni sana.
Vibaya mno. Asante.
Kwa ukisikia neno mshauri ana ushauri, ndio pale ndio nanyi mlikumbwa.
Yes.
Mwenzangu, watu wabaya.
Kabisa.
Watu wana fitna.
Yakatukuta.
Kwa nanyi mlipatikana.
Yakatukuta. Ya, tukapatikana wazee zetu tukapatikana basi.
Tulipatikana, yes.
Kwa hiyo maneno maneno maneno, mwisho wa siku kila mmoja akaanza kumuona mwenzie mbaya na kadhalika.
Mwenzangu. Mwenzie mbaya. Ndio.
Basi nadhani Mwenyezi Mungu hakuiandikia kwa kipindi hicho. Kwa tulienda tulienda tulienda, nadhani Mwenyezi Mungu akawa ameandika kwamba okay, mtaishia hapa, kila mmoja achukue njia yake kwa muda fulani.
Ndio.
Kwa hiyo
Kweli.
Yaani mnavunjika kabla hata hamjafika Mjini FM.
Sema nielewa.
Au kinga zenu zilikopo ndogo.
Bwana
Mwenzangu, hiyo nayo inaweza inaonekana alikuwa hajaenda Kigoma kuliniu na nani
ni kweli.
Ndio.
na Mbeya ilikuwa
Ni kweli.
Inawezekana.
hajaenda.
Tulijisahau.
Walijisahau. Watu wakawafanya feke. Nao wakasheki.
Tulijisahau.
Wakaingia kwao.
Ila tungepata ushauri wenu chambu chambu.
Ndio.
Tungekuwa tushachambuka.
Yani ungelibatua moja tu.
Bwana we.
Badek.
Tungekuwa dawa nyingi.
Sisi mganga wetu hatumkopi, tumlipa keshi.
Mwenzangu.
Bwana.
Habari ndio hiyo. Kinga zetu kubwa sasa hivi.
Kweli?
Alhamdulillah.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na naona mnakuja kwa speed.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo ilivyotokea.
Ndio.
So kila mmoja akachukua njia yake. Na bahati nzuri hata kwenye kutengana kwetu, japo of course kulikuwa kuna maneno ya hapa na pale mitandaoni na nini, lakini hatujawahi kuvunjiana heshima kwa kiasi hicho.
Yes.
Yaani nadhani wote tulikuwa tulijiwekaga akiba ya kuto kuyamaliza maneno yote. Unajua nao pia kuna ugomvi wanasemaga usije ukaongea ukamala.
Usinene ukamara.
Usinene ukamara.
Kwa hiyo nyinyi
Lugha gani hiyo?
Yaani ukamaliza ukamala.
hicho ni kidigo, wanakuambia usinene ukamara.
Tanga hiyo.
Kidigo.
Yani usiongee ukamaliza.
Okay, sure.
Ukimaliza inakuwa ni shida, unashindwa jinsi ya kurudi.
Kweli.
Yeah.
Umeona?
Miba tu.
Miba.
Kwa hatujawahi kutoleana maneno makali, hatujawahi kushikana hivi labda mashati nini hivyo.
Ndio.
Yeah.
Hata makwenze yani hivyo, yani hata kwenze hatujawahi kupigana.
Na mliwabaini waliopigisha hizo shoti.
Tuliwabaini.
Tuliwabaini.
Na mnacheka nao mpaka leo.
Tunawachora tukichina.
Mnacheka nao kisinema.
Walikuwa watu wetu wa karibu.
Dini mkatakamba.
Sasa kwa sasa hivi aibu yao aibu yenu.
Aibu yao wenyewe.
Mimi napenda leo aibu wanayo dadeki walivyotaka haijakuwa.
Kwa kweli.
Mimi napenda.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema bwana. Si hao wamerudi.
Wamerudi.
Yeah, sure.
Sudi, nitaka kufahamu pia kwa upande wenu, kipindi kile ambapo mmetengana, lazima kuna upungufu fulani. Leo mimi mtanipigisha shoti na Wanjara, kuna upungufu lazima utakuwepo. Hebu tuambie kwa ingo yako wewe, kwa kipindi kile ambacho ukimya, no communication, hata kama mnacheka ile salamu sio kama ile deeply kama zamani. Ulikuwa na wakati gani kwa kipindi kile?
Kwenye upande gani sasa?
Kwenye upande wa kutengana we na crew yako na Kwisa.
Okay, labda nikwambie kwenye upande tunapokuwa kama tumeungana kama hivi.
Ndio.
Yaani energy ambayo inakuwepo hapo, vibe ambazo zinakuwepo hapo,
Ndio.
ubunifu, mipango, mikakati. Mimi namuita Kamanda Mzee Mkavu, namuita Churchill,
Chechi.
Yeah.
Winston Churchill. Kuna waziri mmoja mkuu aliwahi kuwepo Uingereza
Uingereza.
Yes.
katika vita kuu ya pili ya dunia ile, ndo alipiganisha sasa. Ya, yule alikuwa ni mtaalamu yani mikakati yani na issues za branding, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ni unaona kabisa tunapofanya vitu pamoja kuna vitu vinakuwa rere rere, energy inakuwa kubwa na
Kabisa.
Habari ndio hiyo.
vitu vinakuwa vinafanyika katika, tuseme katika viwango vya kimataifa kitaalamu zaidi.
Yeah.
Kitaalamu.
Inakuwa kwenye uwe
Unajua sisi Shilawadu Tunafanya umbea, lakini ukilinganisha umbea wa Shilawadu na TMZ ya Marekani, unaona kabisa tunawazidi, tunawaacha kwa mbali.
Kwa mbali sana.
Kabisa.
Kwa sababu tunahakikisha kile tunachokiongea, licha ya kuwa tunapeleka hizo informations na nini, taarifa hizo za kunyapia nyapia, lakini na kuentertain kidogo, yani usipeleke jambo
Yeah.
Kiserious.
Yeah.
kiserious sana, yani unataka kuumiza watu.
Kweli.
Hivyo.
Ilipeleke rererere.
Hivyo.
Miba tu.
Miba tu. Ai.
Wamekwisha.
Kabisa.
Okay.
Yes.
Na kwa upande wako Kwisa, tumemsikia kwa upande wa Soudy Brown.
Yeah. Kwa upande wangu nadhani kama ambavyo alivyosema Sudi, of course unajua kwenye mazoea, ukishakuwa na umeshazoeana na mtu na
Yeah.
Kabisa.
nini na nini, yaani kuanza kujenga mazoea mengine. Hata nilipoanza kufanya kazi na kina Maimartha na Lokole, yani ilibidi sasa sometimes nijaribu kucope vile vitu ambavyo tumezoeana huku, imradi nijaribu kuviapply huku, japo sometimes ilikuwa vinagoma yani.
Mengine. Na Lokole. Na huyu. Ilikuwa goma ya.
Unaona kabisa kwamba hapa
Hii haiko.
Hamna chemistry hapa.
angekuwepo fulani.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo of course kumisiana, kuona kwamba kuna kitu kimepungua, unakuwa ipo yani kwa kiasi kikubwa. Nadhani otherwise zaidi ya hapo kila mmoja alikuwa anafanya harakati zake, mitikasi yake kwa ukubwa, yeye kwenye upande wa radio, mimi kwenye upande wa TV kama ambavyo nilivyosema yeye ni engineer wa mambo ya sauti, radio na vitu kama hivyo.
Yes.
Yeah.
Ukija kwenye masuala ya TV ndo kama hivyo labda Shilawadu na labda kazi zingine ambazo anakuwa anazifanya au ambazo atazifanya.
Ndio.
Kwa mimi nimebobea zaidi kwenye TV.
Yes.
So ndio maana kazi zangu nyingi ni TV, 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 TV. Yeah. So yeah, otherwise hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa hivyo. Kwa mfano unakuta kama wakati tulipoacha kufanya Shilawadu, mimi nikawa nafanya kipindi cha Wazee wa Mbanga. Tulikuwa tunafanya, lakini pia nilikuwa naona kuna gap. Kwisa pia anakuwa ni anchor kwenye show mfano ya Shilawadu, umeona?
Ndio.
Sasa unakuta sasa huku na maana wakati nafanya Wazee wa Mbanga na maana sasa inabidi sasa nipambane kuwa anchor, yani kujaribu kuchezesha. Na hizi
Yeah, kucheza nani?
Kukava nafasi yake kama.
na kwenye kufanya vitu hivi pia ni talents pia.
Ndio kabisa.
Kuna ujuzi na talents, namna ya kudokoa pale hivi na hivi, na pia tunakuwa mara nyingine tulikuwa tunafanya kitu, naweza let's say yeye anauliza swali, si ndio? Mimi najua hapa yeye kauliza hivi, na mimi nikirudi twende hivi, twende hivi, twende hivi. Sasa ile chemistry ya kuweza kumchambua mtu chambu chambu,
Mtu.
Hivyo.
umeona?
Chambu chambu hiyo.
Ilikuwa inakuwa inakosekana. Lakini sasa tunapofanya pamoja, kwa sababu sisi ndio waasisi wa celebrity gossip, si ndio?
Yes. Well, yeah.
Yes.
Kuna kitu tunakuwa tunajua hapa huyu atamaliza hivi. Kwenye hili ya Hamisi liweze, lakini huyu mzee mkavu hapa
Atamaliza.
Kama kaida yako.
atawakanya.
Namjua huyo.
Usa kwenye chali mabalaa.
Namjua huyo. Sio shida zake.
Aisha kufanya gazeti.
Afai. Mtu mbovu kabisa.
Yes. Kwa hiyo tunapokutana energy kama hivi umeona tunafurahi na nyinyi.
Kabisa.
Umeona, yes. Tuna enjoy kama nyinyi mnavyo enjoy mkiwa mnafanya show.
Kabisa yani.
Yeah.
Turudi sasa kwenye hizi changamoto. Hizi kazi ni ngumu sana. Na yenyewe kweli ni waasisi wa kuweza kuvumbua vitu vya Mbeya ambao mnakuja kurahisishia watu wengine hata kupita na update kwenye vipindi vyao vya entertainment
Yes.
Ndio.
na hata vitu vingine. Turudi sasa katika changamoto yenyewe ambazo mnazozipata huko ambapo mmeenda kuvimbua, maana sio kazi rahisi, ingine mpaka mijibwa usiku kwa usiku kama vile Tueleze changamoto gani ambayo kubwa na kwa msanii gani ambao mliingia mkasema leo hapa hatutoki patupu hapa.
Unaweza ukarushiwa mijiwe.
Changamoto of course ziko nyingi.
Ndio.
Especially kwa jinsi ambavyo sisi wakati tunaanza hakuna ambaye alikuwa anaamini kwenye hilo. Yani kila mtu alikuwa anaona kwamba kwanza tunafanya kitu cha yani kama vile kibaya, kitu cha kutoa sijui siri za watu na nini, umeona, kuwaharibia watu maisha na kadhalika. Lakini kama ulivyosema ni part of maisha ya star yoyote. Na wenzetu huko nje ni walitangulia na ni vitu ambavyo pia vinamsaidia msanii kukua.
Yes.
So changamoto ni pale unapokutana na star ambaye haelewi. Yaani unajua ukishajiweka huko nje, yani wewe ni Rashida Wanjara. Kwa hiyo lazima tuanze, ehe.
Ndio.
Rashida mwenyewe anajua tulishakutana hapo katikati.
Jamani.
Sana tu. Umeona? Kwa hiyo lazima tu yani kuna vitu ambavyo yani hata kama hautaki vitoke, vitatoka tu kwa namna yoyote.
Tusipovitoa sisi kuna watu watatoa.
Kuna watu watatoa tu, hata rafiki zako karibu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto ni unapokutana na star asiyeelewa thamani ya kuwa star au maana ya kuwa star. Hakunaga publicity mbaya, I mean nzuri.
Na hakuna mbaya pia.
Na hakuna publicity mbaya in any way, umeona? Kwa hiyo sometimes kama hivyo unakuta labda mambo mengine labda unaweza ukaenda labda nyumbani kwa star kama hivyo ukamkuta mtu labda yeye mwenyewe unamkuta ana mood mbaya. Wengine labda ana madeni yake. Mwingine labda kaita mganga nyumbani.
Au mwingine ndo kaita mganga nyumbani sasa. Hataki
Wengine labda unamkuta nini labda ana stress zake za mapenzi na vitu kama hivyo, afu ndio SHIWALADU hapo getini.
We.
Mama anakuangushia.
Mwingine unamkuta na kuchikwichi muda huo.
Kwenye kureresha.
Kwenye mambo ya mireresho hapo.
Alafu anaambia bwana SHIWALADU wako getini kwako.
Da.
Kwa hiyo sasa hivyo yani unakuta sasa hatujuagi nini cha kutegemea. Kwa hiyo sisi tunaendaga tu kimungu mungu.
Na misumari tunachapwa pia.
Mnavamia tu yani bila taarifa.
Misumari wanachapa pia.
Hivyo.
Misumari?
Ano. Kumbe ako vizuri.
Sana tu.
Wanatupiga.
Hebu tuambie ambao msanii gani, sio kwa ubaya, ambao mmepitia katika hiyo changamoto naye, lakini mwisho wa siku akazima kabisa, ni hamuongei mpaka leo.
Okay, msanii gani?
Mtu yote, yani celebrity yoyote ambao mlimnyapia nyapia kama alivyosema hapo, lakini mpaka leo unaona kabisa simu haziti na kwenu amegeuka kwa baada ya kuwa rafiki amekuwa adui.
Yeah.
Sasa anajaribu kuwaza kwa bahati, yani cha kushangaza hatujawahi kuwaga na msanii au star ambaye mpaka leo hii tuna uadui naye. Huwezi amini.
Kwa hiyo ananuna kwa muda tu.
Vinakuwaga vya muda.
Okay.
Vinakuwaga vya muda, baadaye ukikutana naye kama kwa mfano Alikiba tulivyoendaga nyumbani kwake.
Baadaye
Ile mpaka studio amemwona mbwa, mimi hajaniambia. Nashangaa mwenzangu huyo. Hii yani aisee hapana. Yani ile tukio nikilikumbuka.
German Shepherd.
Huyu jamaa huyu hatari. Kamuona German Shepherd pale wa Alikiba, jibwa hilo. Hii unaona mwenzangu mbona anaondoka tu.
Kama ng'ombe.
Ataja kutonya.
Hajanitonya.
Da, Sudi
Namuona huyo anakimbia. Hii bwana tulipita getini kwa Alikiba watu watatu. Unajua geti lile lakini mle mlango mdogo ule.
Kile kidogo kile.
Tulipita watu watatu kama sio wanne na kameramani juu.
Kwa mpigo.
Mwenzangu Sudi zamani huyo kashaongoza njia.
Hapo ndugu yangu Shekindi alikuwa yupo na ule muda.
Alikuwa yupo kipindi hicho. Shekindi alikuwa yupo.
Na time
Angekwepa labda angeangukia kwenye mtaro, maana kwa nje pale kuna mtaro nyumbani kwa Alikiba.
Oe.
hatari.
Lakini huwezi amini baada ya lile tukio tukaja tukakutana naye airport. Nadhani nilikutana naye airport kipindi hiko Fiesta na nini. Kwa tukacheka tu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa alipigiwa simu nyingi, yani kila mtu yani hakuwepo.
Na hakuwepo nyumbani pia.
Yes, ni mdogo wake ndo alikuwepo, alikuwa ndani.
Lakini pia kulikuwa kuna ulinzi wa makomando pale.
Ndio.
Jamani.
Gizani.
Umeona?
Ndio.
Watu wa kazi yani.
Yeah.
Wamepewa kazi.
Kwa mara nyingi bwana wewe.
Miba tu.
Miba tu.
Kwa mara nyingi mastaa wengi ndio kama hivyo. Yaani hatuwekagi nao chuki au bifu ya kudumu.
Yeah, kudumu.
Baadaye wanakuja wana realize, wanaona kwamba bwana wanafanya kazi yao. Na kwa sababu na sisi pia tunafanya pia kwa utuo. Hatufanyi kwa kujimaliza kwamba unaenda unamdhalilisha mtu au unamdhihaki mtu.
Hatumalizi kila kitu.
Hatumvui mtu thamani yake.
Ndio.
Tunaongea kile kilichopo tena kwa ushahidi.
Yeah.
Yani
Yaani mambo kwa ushahidi.
Yes.
juzi tu hapa kuna producer mkubwa tu. Mbona tulifanyia ubinadamu kwa sababu mambo yameenda, simu nyingi, ametapatapa akapiga simu, jamani, jamani mtajaribia. Na sisi pia tunakuwa tuna ubinadamu.
Binadamu.
Tunaangalia tunaona jambo bado tunalo, ajue tu bado jambo
Mnaichuja.
Na mnatamba nalo.
tunalo. Lamo tunatamba nalo. Yaani jambo tunalo na tunatamba nalo.
Na tunatamba nalo hivyo yani.
Lipo. Lakini tukafanya tu ubinadamu, tukasema ngoja kwanza. Hii ngoja kwanza tuitani tukaweka
Kapuni.
Show bingo hiyo.
umbea mwingine hapo. Sababu pia tunapenda kuishi nao vizuri
Yeah.
Kabisa.
mastaa pamoja na yote, kwa sababu tunawapa kula na wao pia wanatupa kula.
Yeah. Tupo kwa ajili ya industry.
Na
Yes.
industry.
Yes.
Na labda kuna watu katika harakati zenu, watu waliobadilika kupitia kipindi chenu, labda mastaa ama celebrity.
Yeah.
Miba tu.
Young Dee, miba tu.
Oh, yeah?
Young Dee sisi hapa ndo nani tulimvumbuaga mtoto wake. Na alimind akaposti nani kipindi kwa Instagram bado ndo inaanzaanza, akaandika maneno makali na nini, yani akaona kama vile tumemfanyia kitu kibaya, lakini tulijaribu kumuonesha kwamba huyu ni mtoto wako, mtoto wake huyu wa kike huyu mkubwa huyu.
Kwa Yes.
Ndio.
Yes. Mpaka leo ndo kitoto cha SHIWALADU mamake.
Yeah, sure.
Kile kimamtazana Mamisa.
Yes, asante.
Mamisa
Mamisa wa mwana mwari wangu.
Yes, ni moja kati ya story ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu yule mtoto amezaliwa leo, sisi tumeenda baada ya siku mbili.
Ndio.
Yaani bado mchanga
mdogo sana.
Ndio. Na anaendeleaje mama?
mdogo. Baba yake alimkubali na anampost na anaenjoy,
Yeah.
Mashallah.
na baadaye akaja akapost tena Kutushukuru, kutuomba radhi na hivyo. Kwa hivyo, yani miongoni mwa vitu ambavyo nani ya kijukuu
Kwa hiyo kile kijukuu chenu.
Kabisa, yani
chetu.
Kijukuu cha Shilawadu.
mama mtu yuko zake Uturuki, baba mtu yuko zake Marekani.
Hivi kumbe bado hajarudi.
Na undush bado.
Mtoto ameachwa na kina babu.
Kwa mtoto bado, mama bado yuko Uturuki.
Mama bado yuko Uturuki.
Au karudi.
Sijajui.
Mwenzangu.
Hivi kumbe alienda Uturuki?
Anaishigi Turki yeye.
Kumbe anaishi kule. Au ameenda
Kwani wewe unasema
Mbona
kozi?
ipi?
mnakizia sasa, ina maana mjui.
Au ameenda kozi? Maana kule kuna vyuo pia vya kozi watu wanasoma.
Kozi gani?
Kule si Ulaya.
Ana undushi. Ameenda kuundushi tu.
Kule Ulaya.
Hapo lazima.
Ujagujagu.
Ujagul.
Kule Ulaya kaenda kuishi.
Mimi napenda. Tali wewe upendi?
Mimi napenda somo.
Habari ndio hiyo.
Somo uko na jambo lako hapa. Tutete kabisa.
Jambo gani? Wewe maliza tu kwanza. Mimi bado. Mimi naona raha tu.
Twende sasa. Mimi pia naona raha.
Rais wa shoti endelea.
Wewe sio una jambo lako unakuuliza.
Wewe utie kasi, usiupozeshe.
Nini tena jamani, mbona mnatutisha?
Utie kasi, usiupozeshe.
Ngoja nishushe hii fedha kwanza.
Jimalizeni tu.
Miba tu.
Hapa unajua tuko nawaambia wenzetu.
Sasa Wanjala.
Hebu tulia kwanza, tulia.
Sasa nikanyaga mguu.
Basi tulia kama unanyolewa na wewe tayari.
Mbona nikanyaga sasa mguu?
Aka mguu wangu huku mwenzangu nimekajaga saa ngapi? Jamani.
Nini tena?
Hivi ulisema kuhusu.
Mnavyokuja ndo
Habari ndio hiyo. Wewe tulia nani kwa ngoja nikumbushe kwanza maana yake tena.
Ilizi.
Hebu niambie.
Kwenye majambo ya umbea ejigo.
Ejigo jamani, unajua vitu vinahama. Hebu nikumbushe kwanza udugu.
Hivi Kwisa sasa hivi vipi kwenye swala kwa mahusiano, kwenye ndoa, kwenye ndoa vipi, labda shemeji?
Nani?
Maana tulimuona kuhusu wifi yako.
Kumbe sasa kumbe hai kuhusu hivi. Majambo si ndo kama hivyo watu wanasema huku nakwambia eka eka. Kwisa imekuwaje katika ndoa yake? Mbona ndoa imevunjika ghafla, achi ubabaifu.
Msimfanyie hiyo.
Tulia basi.
Jamani, jamani.
Mimi nikamwambia nasikia udugu kakutwa na message, alikuwa na chati na mwanamke wa nani? Rafiki yake mkewe.
Mama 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 mama
Ndio balaa limeanzia hapo.
Sasa
mama.
Mimi nikasema aka atakuja hapa mama tuyakia salani mwenzangu.
Yaani mnapika jungu lenu kubwa hilo.
Naangalia huku nikasema kumbe ndo kiminyano kilianzia hivyo.
na mimi ndo
Wanjala hata wewe.
Aka mimi nikamwambia habari ndio vurugu lilianzia hapo, bwana huyu kubanwa ndugu yangu na hivyo sio.
nilisikia hivyo hivyo somo. Miba tu.
Toa loki bibi, loki kaitoa.
Osha mambo.
Si unajua alivyokuwa anampenda mkewe.
Sana.
Toa loki mama kaitoa. Huyu nani? Udugu bibi wa mkewe. Nikasema kakaangu kumbe mbona umeyafanya umeyavavanga.
Nani wasemaje sila kwamba ni nini? Tutingishe kichwa kidogo.
Yes, sikitikeni.
Yaani mimi nakwambia mimi mpaka naona aibu mwenzangu.
Tusikitike.
Tusikitike kidogo jamani.
Hamna cha kusikitika wewe, mnasikitika nini?
Hamna cha kusikitika.
Hebu tuambie kweli.
Kwa hiyo Kwisa wewe, hebu leo hapo wanachambu chambu hapa.
Tuweke sawa kwa Waswahili wenzio.
92.5 Mjini FM wanachambu chambu wanasikiliza hiki kipindi.
Sawa, sawa.
Waambia wenzetu wenye vyamba jengo wanataka kujua hilo kweli.
Kwanza si
Hebu wewe tufafanulie huyo.
Luka patikana.
yani mmepika majungu, yani jungu heavy.
Hata tujayapika mwenzangu.
Sijajua hiyo story imetokana na wapi, lakini of course kulikuwa na shida kama ambavyo mahusiano mengine yoyote tu yanakuwa na shida.
Ndio. Kweli.
Umeona? Na saa nyingine bora yani maana watu wengi walikuwa wanauliza hivi kwa nini sijui ukaenda ukaandika kwenye mtandao na nini, nikasema watu waelewe. Yaani bora la kwangu nilipeleke mapema mbele kabla watu hawajasema tuna kama mtu hajaniovertake.
Kabla mtu haja kuovertake.
Tenda kitendewa.
Maana usipolipeleka mwenyewe watu wanakuja wanalipeleka wanavolijua wao.
Ujisika. Wanalipeleka hivyo hivyo.
Umeona? Kwa hiyo nikalipeleka na voli edit mimi mwenyewe. Kwa hiyo of course shida ilikuwepo, lakini sio kwamba labda nilifumwa na message na nini.
Habari ndio hiyo.
Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, lakini nadhani kuna pahala tu tulifika alafu tukaona kama tunashindwana.
Ala kwake.
Unajua wanawake wanakuwa na mambo mengi, mdomo mdomo sana nini, alafu unajua sisi watu wa Kinyakyusa bana, kuna vitu fulani hivi.
Ndio.
Yaani mwanamke akiwa ana kelele kelele nyingi, unaona sasa huyu nitapiga nitaua.
Ampendelee.
Sasa sababu hairuhusiwi hivyo, basi bora kila mtu achukue 50 zake kwa faida ya watoto.
Achukue 50 zake.
Kwa sababu mkiwa mnagombana hivi kwenye nyumba nini inakuwa inawaathiri.
Kweli kisaikolojia.
Of course zipo inatokea, lakini ikizidi wazazi wanaruhusiwa, yani sio kuruhusiwa, lakini inatokea tunagombana mbele ya watoto na nini, kwa sababu ni binadamu na sisi.
Ndio.
Lakini kama unaweza mtu ukacontrol jambo, unalicontrol, mnachukua tu some time off, ndo ambavyo sisi tulifanya.
Kila mtu akachukua.
Kwa hiyo Kwisa, ina maana sio kweli hiyo ambavyo watu wanavyosema kwamba wewe mkeo amekufuma na message ambaye ni rafiki yake kipenzi ambaye wewe ulikuwa unamnyapia nyapia.
No, sio kweli. No, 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 no. Hapana.
Message ukatiririka. Kaka, gazeti hili unaomba
Hapana.
Ulikuwa una cheat mzee baba?
unyumba.
Eh?
Usifanye hivyo.
Hamna.
Kaka alikuwa anaomba unyumba.
Sudi.
Alafu tena kwa rafiki
Tulia.
Na mimi
yake.
Tena
nisikie hivyo hivyo.
Kwisa, watu walikuwa wanasema umetiririka message unaomba unyumba.
Msikilize nani Wanjala. Sikiliza.
Sio unaomba unyumba.
Unaomba unyumba mpaka emoji za kulia.
Jamani, mwogopeni Mwenyezi Mungu.
Mpaka emoji za kulia.
Wanjala, mbona mimi yani dadangu?
Dogo wangu, mbona hivyo emoji za kulia?
Tukasema labda
Dadangu.
Kaka yangu.
tukasema
Hebu niambie.
Sudi. Sudi.
Mambo hivyo nakwambia huko mitaani.
Usimwamini lolote anayokuambia wewe msahau.
Wala mimi ananiuliza kweli na mimi nayapata kwa wambea wenzetu wenye chambu
Namuuliza kweli anachosema.
Watu
chambu.
No, sio kweli.
tukasema labda aleleshi vizuri.
Nikasema
Sio kweli. Sio kweli, walai sio kweli.
Nikasema au wifi yangu mwenzangu.
Na katika vitu ambavyo wanawake hawapendi.
Unasemaje Sudi? Mbona
Katika vitu ambavyo wanawake hawapendi. Yaani ni hiyo, yani akiona unatoka unamtokea ndugu yake au unatoka naye
Sudi basi. Sudi.
Mbona mwisha mwenzio
au shoga yake
Usifanye hivyo.
Kwisa?
au
Unajua tulikuwa upande wangu mimi.
katika vitu ambavyo
Manake Kwisa ili kiukweli,
Huyo msema ukweli.
naomba uniruhusu leo tu.
Sudi mtoto wa Kiislamu.
ili kiukweli, yani kwa upande wetu sisi timu chambu chambu ndio limetawala sana hilo swala.
Sio kweli.
Tukasema hapana, mimi da sijui nitaanzaje. Ndio maana wewe alivyonifungulia njia mimi nimetiririka tu.
Hapana, sio kweli, sio kweli.
Nikasema kaka mpaka unalia unaomba unyumba unamwacha mkeo.
Sio.
Shoga wa mke wako kweli?
Woza woza woza.
Jamani. Ina maana wifi yangu kazi yake ilikuwa mbovu.
No, sio kweli, sio kweli kabisa. Yaani nakataa, sio
Sio kweli eh?
Sio kweli.
kweli.
Sawa.
Haya.
Wananionea tu, sio kweli. Lakini nashukuru Mungu tukaja tukamaliza.
Basi.
Oh, nice, yes.
Ndio.
Baada ya I think kama miezi mitatu fulani hivi. Yeah.
Penzi linaendelea,
Jambo limeisha.
Alikuwa kwao na mimi nikawa nimebaki huko na
penzi liko vizuri.
Penzi inaendelea kwa hiyo.
yeah, of course yuko nimemwacha nyumbani.
Na sisi tulikuwa tunaomba kama timu chambu chambu, tulikuwa tunasema wewe Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awape masikilizano mazuri katika ndoa yao.
Omba kabisa.
Sababu mimi kapo yenu naipenda.
Ndio.
Mimi mke wake mwenyewe mdogo wangu wa dhati kabisa.
Kabisa. Mashallah.
Nampenda, namjua long time, yani msichana ambaye kaongoka, hana hata mbaya mbaya.
Ana rererere.
Kasema sasa ana kabisa, lakini kasema huku tena kaka mdogo mbona hivyo?
Kwa mimi ndo na shida. Kwa mimi ndo na shida.
Mbona anatindinganya tindinganya mambo? Basi sasa hivi ndo mtulie tena.
Mimi nishatulia.
Msiwape watu faida.
Faida.
Yes, sawa, ni kweli.
Watu wananena wana maivo yani.
Wanamaliza.
Wanamaliza.
Yes, ni kweli.
Wanja umemaliza?
Nimemaliza.
Mbona baba hujamaliza?
Wapi tena?
Si sema hano.
Hano nani? Sudi.
Mbona ulisema kwamba
Halo.
Sudi nani?
ulisema mbona Sudi?
Nani Sudi hivi ipi tena?
Kwamba ulisema kwamba Sudi kwenye bora hata Kwisa, wewe mwenyewe kaka kwamba Kwisa at least hata ndoa tunatangaza na michango tunatoa na kwenye mkeka kwenye nini mbona wewe
Sudi mbona sikumbuki?
Asante studio.
sijui dada.
Anasema
Sudi kwenye masuala ya mahusiano hatuwe kumsikia hata siku moja kama ndugu zangu naoa dabo 100,000 single 70,000. Hebu tuambie kwanza Sudi kwenye engo kwa mahusiano.
Sudi si ndio hivyo ana nyapu nyapu.
Wajana.
Hilo ndo liniambia mimi nakumbuka Wanjala mpaka chapa sare.
Yani Sudi yani nasikia mtu wa buba. Buba.
sio kweli.
Usiweke kituo.
Zipu bovu.
Habari ndio hiyo.
Na wewe unasema hivyo.
Maanake watu huyo Sudi.
Tutarudi nyuma ujue kwenye hela ujue.
Basi.
Kuna mtu simtaji jina alipita akasema mwenzangu yule aliniambia kabisa hapa mimi sitaki maneno na wewe. Tumalizane kila mtu 50 zake. No simu no ni mpaka nikupigie. Nikasema kaka mkavu huyu.
Mimi huyo.
Sudi Brown tuambie mwenzangu kweli hilo.
Hebu Sudi tuambie ndugu yangu. Kwenye engo ya mahusiano. Mambo yako sana private sana.
Huyo sio poa.
Jamani, mimi ni Muislamu.
Ehe.
Na moja kati ya makatazo ambayo hatutakiwi kufanya ni tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Kuwa na siku zina.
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 Umeona bwana. Kwa hiyo yes, na mtufule wangu mmoja
Ndio.
Ndio.
fresh, yani tuna enjoy baraka za Mwenyezi Mungu.
Huyo huyo yani.
Huyo
Yeah.
Kwa hiyo Sudi wewe ina maana hujawahi hata kunyapia nyapia pembeni mchepuko una.
huyo mmoja. Kuchepuka. Hapana, kusema kweli sijawahi.
Kweli.
Kwa nini unamtetea?
Na yule mtoto lozaa na udugu wangu.
Nipe tano.
Subiri. Kwa hiyo bado uko na yule yule udugu wangu lozaa naye kipindi kile au umebadilisha sasa hivi?
Huyo huyo.
Yule yule. Basi mimi nikajua umebadilisha.
Mambo lele lele.
Mambo rere rere. Jamani mimi naftari mimi napenda, wewe upendi.
Mimi napenda.
Miba tu.
Basi mimi nikajua kapita kona. Kumbe bado yuko kule kule.
Tumezima midomo.
Amebaki njia kuu. Give me 5 basi.
Mbona mdhaliliko huu?
Umetisha. Tuli mimi nilikuwa nauliza.
Na kadi mtapata.
Na kadi mtapata.
Sherehe fulani.
Halo.
Inabidi zifanyike sherehe.
Mimi sasa mimi naomba yani Kigoma nitaingia nacho mimi kwanza.
Sherehe.
Mama
Asante sasa je.
Cha chambu chambu.
Lakini kwa udugu wangu yule.
Ndio.
Sio udugu mambo mengine
Mambo ya session.
Session sizitaki.
Session hutaki.
Session sitaki kabisa.
Hapana penta.
Hapana penta mimi. Kiti hapana penta. Kiti hapana penta.
Kabisa.
Session kiti anapenda mambo ya hivi. Kiti anapenda mambo ya Wafaransa kwamba tout droit.
Ndio.
Tudwa.
Ya pas gauche à droite eh.
Aya ya. Sasa inabidi sasa na nani na wewe utuambie wewe.
Ah, ndio.
Dada yetu Wanjara Na Tadi pia utuambie.
Ah, niwaambie nini? Ah, sawa. Sawa, hamna neno.
Tunaanza wapi sasa?
Eh?
Mtuambie kuhusu mahusiano yenu.
Mahusiano. Mahusiano mimi ninayo. Lakini ya siri. Si mimi vitu vyangu sipendagi kuweka publicity.
Ya siri kwa nini?
Ah, yani bado kwa sababu unajua mimi
Nakwambia.
Kwani haramu?
bado sio haramu. Hizi ni halali. Na unajua kitu, subiri kwanza.
Mbona unajiseti unakaa vizuri kwanza?
Subiri kwanza. Kitu unachokipenda usikiweke kwanza katika publicity. Unajua mimi ni mimi somo. Umeona, yani haya mambo naye kuweka sana publicity vitu, ujue sometimes ndio inakuja vitu vinaharibika.
Sio kweli.
Ah, mimi nakwambia itafikia muda wakati ukifika.
Sio kweli. Wakati wakati gani huo?
Wakati.
Eti.
Subiri basi, huo huo wakati huo huo ejigo ejigo.
Wewe kuna vitu uvifahamu.
Wakati ndo sasa.
Bado siku mbona nataka kuniharakisha ndugu yangu. Mimi suni.
Tuambie.
Furahia tu maisha haya.
Suni tu. Yaani suni SHIWALADU njoeni.
Mbona ghafla amepata kigugumizi?
Weka wazi.
Na kati sisi ulikuwa unakimbiza kwa confidence.
Sijapata kigugumizi. Jamani mimi kigugumizi naanzaje kwanza?
Weka wazi.
Mimi nianze kwenu hivi kwisa mimi nimeanza kujua leo ujana wewe na Sudi. Mimi kigugumizi kwenu siwezi kupata.
Ndio.
Ndio maana tunasema weka wazi.
Labda mngekuwa wageni kwangu ningesema mwenzangu naogopa. Yaani hapa niko rere rere, niko red made. Yaani mnavyokuja ndio mnavyowapokea. Si mnanielewa, si mnanimanya.
Ndio.
Mimi langu linakuja suni na waita. Jamani mambo kwa ushahidi.
Sawa.
Hivyo yani.
Sawa.
Nendeni kwa Tadi sasa.
Tadi twende.
Wapi tena?
Twende kwa Tadi.
Tadi.
Mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 5 sasa hivi.
Wow.
Hongera sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Watoto wangapi?
Mtoto mmoja tu.
Mashallah.
Tadi ana mtoto mbichi.
We.
Wifi yangu mwenye mbichi.
Na Wanjara?
Nani mie?
Eh.
Si mimi mtoto basi niwaambia ndo nasubiri ndio jana.
Anasema mtoto.
Watoto.
Mtoto naye mmoja tu.
Mashallah.
Mmoja Samboy hatari.
Kwani wewe humjui King Shaya wewe?
Namjua. Bonge la Samboi.
King Sam najua Mnyamwezi.
Hatari. Pale umejua kuzaa.
Pale nimejua kuzaa.
Umejua kuzaa. We?
Sijapuyanga puyanga.
Mnyamwezi sana yule.
Tayari sana.
Mnyamwezi eh? Yupo yule King. Nani mwingine?
Maneno ni mazuri kweli.
Yaani leo yani nipe nikupe. Mimi napenda namna hii.
Au
Kabisa.
Yaani tunaona tu lako na sisi tunatoa ya kwetu.
sio?
Mambo rere rere. Leo tumekutana Waswahili wenye majengo vyetu hapa.
Kabisa.
Nipe
Ehe.
Jamani, saa 6 kamili, lakini tutaiba muda kidogo wa unasema mambo mazuri kama haya.
rais wa shoti. Saa 6 imefika. Sana kwa nini wamechelewa hawa? Kwanza wameingia hapa vizaazaa na kuambia mauturi tu.
Wa mjini mjini.
Minuko minuko tu moja.
Sema hapa pashakuwa nyumbani. Kwa hiyo nyinyi tu
Muda wote. Na hapa unaambiwa kwetu ni kwako.
Au sio?
na mida yenu mizuri, mida hii nani sana.
Mida mizuri. Watu wametulia sasa hivi wanafanya habari zao,
Mida mizuri kabisa.
Alafu Masaki tena.
wanasikiliza chambu chambu vizuri.
Nice.
Zinawaingia chambu hapo. Habari ndio hiyo. Tadi nini?
Tumalizie kwenye upande wa msimu mpya sasa wa SHIWALADU.
Yes. Yes, yes.
Kipindi kile tuliona kwamba ndio kipindi hiko platform ndo zinaanza. Sasa hivi ushindani umekuwa ni mkubwa sana, kila mtu anafanya vipindi vya umbea.
Ndiyo, ni kweli.
Hebu tuambie sasa, ni je, kwa msimu huu tutegemee kupata wafuasi zaidi au tutegemee kwamba tutapata kwenye engo ya kwenye platform kulingana na sasa hivi na mujibu wa digital? Sasa hivi tumeamua sana kwenye digital platform.
Watu wengi wapo kwenye digital, ni kweli.
Ndio.
Kwanza msimu huu mpya wa SHIWALADU ni msimu mkubwa zaidi kuliko ule ambao ulipita.
Ndio.
Ule ulikuwa ni utangulizi, na kupitia ule msimu wa kwanza tunashukuru kwamba nguvu ya umbea imeonekana na pia tumefungulia dunia kwa watu wengi.
Ndio.
Sasa hivi wambea ni wengi mtandaoni na nini,
Sana.
Sana.
na watu wanapata riziki pia kupitia unajua matangazo nini nini, ubalozi kadhalika na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo ni jambo jema.
Ndiyo.
Ni jambo jema ni kwamba kila mtu amekuwa SHIWALADU. Kwa hiyo kwa sisi hapa jinsi ambavyo tumejipanga mara 10 zaidi.
Ndio.
Kwa sababu unajua kila mtu anaweza akafanya interview na Wema Sepetu. Lakini namna ambavyo SHIWALADU tutafanya naye interview yani utaamua mwenyewe.
Kitofauti.
Yeye mwenyewe tu yule star mwenyewe mpaka kabisa.
Atapenda.
Umeelewa? Ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu atafanya umbea.
Ndio.
Lakini sisi namna ambavyo tunafanya huo huo umbea wataelewa. Yaani wanajua kwanza tunakujaga na mambo kwa ushahidi.
Ndio.
Na pia jinsi ambavyo tunauleta inakuwa katika namna yako, yani utapenda mwenyewe zaidi ya vile ambavyo watu walikuwa wanaenjoy mwanzoni.
Ndio.
Msimu mpya upo kwenye platform mbili of course kwa sasa hivi, upo kwenye mtandao wa Popflix, lakini Nani hiyo Poaflix sasa ni digital.
Ndio.
Yes.
Umeona kama ambavyo ilivyo labda Netflix na nini na kadhalika. And then of course inaruka pia kupitia Clouds TV
Ndio.
Yes.
Ijumaa saa 3:30 usiku.
Ndio.
Ndio.
Na hatutoishia hapo. Tutaingia katika mifumo pia tofauti. Very soon watu wataweza pia kupata kutusikia kupitia simu hizi za vitochi au hizi nini hizi simu ndogo ndogo hizi. Yes, tutatambulisha hivyo na yes, viswaswadu ili tuwafikie hata watu vijijini huko na kila, yani kila mtu ana haki ya kupata umbea mwisho wa
Viswaswadu.
Yeah.
Ndio.
siku kwa namna yoyote.
Hiyo itakuwa imekaa vizuri
Kabisa.
Itakuwa imekaa
Yes, hiyo tutaitambulisha na watu watapata kujua ni namna gani, ni mtandao gani na kadhalika.
sana.
Lakini otherwise kama ambavyo wanavyotuona, unajua tumeonesha pia ukuaji wetu
Mm.
Ndio.
kwenye hii industry ya umbea, maana umbea sasa hivi ishakuwa kiwanda.
Mm.
Yeah, kweli.
Kabisa.
Tumeonesha ukuaji wetu hata kupitia mavazi yetu ambayo mnatuona tumevaa, kwamba umbea na yenyewe pia unakuja ki classic, ki
Yes.
Of course,
international.
Kabisa.
yeah.
Miba
Miba hata maofisini watu wanapigana umbea.
Miba tu.
Mm.
Kwa nini tusivae suti
Sana.
Sana.
wa Mbea?
Habari ndio. Na mmedamshi.
Kwa nini?
Mmedabka.
Hizi zipo kama zote, suti yangu huyu balaa.
Mmedabka, mmedabka.
Balala suti yangu.
Midabko.
Sawa sawa.
Na yani kwa kifupi yani ni kwamba msimu huu tunavyofanya hivi ni sisi ni kama trend setters katika swala zima la umbea. Kwa sababu tulipoacha kuna vitu vilikuwa kama vimesimama,
Yeah.
Vimepelea.
si ndio?
Ndio.
Kwa hapa tunavyoendelea ni kwa ajili ya tunavyofungua, tunavyozidi kumonetize mchongo,
Yeah.
Ndio.
si ndio? Basi na hao wengine wapate njia ya kupita humo humo.
Ndio. Wapate njia ya kupita.
Ndio.
Raundi hii tutamonetize kila neno, kila sekunde ndani ya kipindi cha Shirika la Wambea tuna monetize.
Yes. Kabisa.
Yaani ukisikia neno, maneno, sentensi, hela, hela.
Ndio.
Yaani hivyo yani.
Hivyo.
Video, audio, kila kitu tuna monetize.
Kabisa.
Sawa, asante sana Medi Perfect kupitia YouTube channel yetu ya Mjini FM. Asante sana BK4 Kids pamoja na Abdalla Kitwana, nakwambia Baba Samiri wa Mburahati Barafu, amani yenu yetu ni fahali yetu kazi. Okay, asante sana. Haya, asante sana Abdalla Kitwana, pia nimekuona. Neno la mwisho kwa mashabiki zenu, lolote lile, watu sasa hivi.
Neno la mwisho au alichokuwa la mwisho ni waendelee kutusupport.
Ndio. Yes.
Yeah.
Hatuto wa disappoint kwa sababu safari hatutomruhusu pia Jini Mkatakamba safari afanye lolote lile.
Amtoto waangusha tena.
Kabisa.
Hilo.
Tumejipanga na mizimu ya kutosha, tumejipanga na maombi, dua za kutosha.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo wale watu wa shoti sasa hivi wakae hawana, sio muda wao.
Yani kwa kifupi watapigwa shoti wao.
Kama yetu ufundi ina chambu chambu utatuambia nini?
Oyo.
Tumeelewa kabisa.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo watufuatilie, watu support kwa sababu pia nje ya na hii ndo tofauti ya wambea sisi na wambea wengine.
Ndio.
Mm.
SHIWALADU ina kama ambavyo ilivyokuwa mwanzoni, tuna merchandise, yani tuna products.
Ndio.
Yeah.
Tunafanya umbea, lakini hiyo SHIWALADU unakuta ina ubuyu wa SHIWALADU.
Yeah.
Safari tunatambulisha madaftari ya shule
Yes.
Yeah, nice.
ambayo yanakuwa na nili hivyo,
Mm-hmm.
That's nice.
kuna t-shirts na tutakuja pia na vitafunwa tofauti tofauti hizi
Yeah.
Yes.
nini bites na nini tofauti na ubuyu, brand ya suti na kadhalika.
Brand ya suti.
Kwa hiyo watu support kokote, kwa sababu lengo pia ni kutengeneza mazingira pia kujaribu yani kutengeneza nafasi za ajira kwa ajili ya vijana wenzetu wengine.
Wow. Vijana sawa
Kabisa.
Yeah, kwa hivyo
sawa.
Sudi, neno lolote kwa wadau wa Chambu Chambu Mjini FM kwa ujumla,
Mm.
chambu chambu.
Waswahili wenzenu hapa msijibane kama pumua ukoni, jiachieni.
Kabisa.
Habari ndio hiyo.
Sawa sawa. Nafasi nzuri sana hii. Ni kwamba
Yaani Sudi anaupozesha.
Ana vitu vyake fulani hivi.
Sudi hautii kasi kama Kwisa. Kwisa anautia kasi bwana.
au sio?
Alafu anaupozesha.
Huyu. Sudi Sudi.
Yeah.
Mwenzako anataka upeleke kasi.
Mimi nataka utie kasi nchachuke.
Sawa. Kwamba sisi tunamuomba msikilizaji wa Chambu Chambu,
Ndio.
Ndio.
muona fans wa Tadi pamoja na Wanjala, si ndio?
Ndio.
Waendelee kusikiliza Chambu Chambu, kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia
Yes.
Ndio.
Shukrani sana.
vile vile kwa mashabiki zetu na mashabiki zenu, si ndio?
Yeah.
Ndio, ndio.
Yes.
Waendelee kutazama kipindi chetu kipya, hii ni mpya, hii ni SHIWALADU mpya, au sio?
Ndio.
Kipindi chetu kipya cha SHIWALADU
Yes.
Yes.
ambacho kinapatikana kupitia Poa Flix pamoja na Clouds TV.
Ndio.
Sawa sawa.
Poa Flix siku ya Jumatano saa 2 pale usiku na kupitia Clouds TV saa 3:30
Yes.
Usiku.
usiku.
Ijumaa.
Yes, kuna matukio mengi sisi tutaendelea kuwa nayo ya kuburudisha, ya moto na ya kufurahisha pia vile vile na kuelimisha.
Ya moto.
Huo ndio mlengo wetu, kuhakikisha tu kwamba kijana wa Kitanzania anaamka kwa kuwa na anaburudika, yani kwa kupata information za mastano wapenda, lakini na hiyo kuamka watu wajipate zaidi.
Tena kama kesho hiyo Clouds, mama, yani SHIWALADU ya kesho.
Mambo ni mengi.
Mama.
Mambo ni mengi eh.
Yes, kwa hiyo waendelee kutufuatilia, tupo na tutaendelea kuwepo.
Tutazima simu.
Okay.
Basi sawa, sisi hatuna la ziada, tunawashukuru sana. Karibuni kwa lolote, kwa chochote, hapa ni nyumbani kwenu.
Asante sana.
Asanteni.
Ete.
Kwetu ni kwako eh.
Hongereni sana jamani.
92.5 ndio habari ya mjini na ndio namba zenu za bahati kuanzia
Ah, kabisa.
Mama, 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 mama.
sasa hivi. Kama habari ndio hiyo.
92.5 Mjini FM.
Miba tu.
Kwetu kwetu ni kwako.
Miba. Wamekwisha.
Mimi naitwa Mtadi Official.
Miba tu.
Mimi naitwa Rashida Wanjara.
Tukutane hapa baadaye panapo majaliwa. Wiki ijayo tena.
Jumatatu.
Jumatatu inshallah. Weekend njema, Ijumaa karimu. Bye bye.